Bwana, mambo vipi? This is SMB from Safina Traders, na leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2025, na kama kawaida ndugu zangu, leo tumetrade stocks, hisa za kampuni tofauti tofauti katika soko la pale Marekani. Na leo hii muda huu tunavyozungumza kuna stock ambayo imefungua iko up 40, 45%. By the way, siku nzima ya leo sijaona stock ikiwa imefanya vizuri sana. Today ni siku ya mwisho katika wiki, kwa hiyo watu wengi wanaingia sokoni kwa umakini mkubwa ili wasije kuharibu faida ambazo wameshazipata tokea wiki hii inaanza. Na hata mimi pia nilitrade kwa umakini kutoathiri kitu ambacho tayari nimeshakitengeneza the whole week. Kwa hiyo sikuwa aggressive sana today. Kwa hiyo nilitrade kidogo sana. Trade yangu ya kwanza ilikuwa ni KVUE. Nilichelewa kuingia ofisini. Baada ya kuingia nikakuta KUV is up na nikaweza kutrade short trade ya kwanza on its way down, sababu unaona ilipanda, then nikaona hii hapa red candle when was just below this red candles wick, red candles low, kama ambavyo unaona, nikawa nimeingia short trade yangu imeshuka kidogo, but unfortunately buyers wakaja ku take control, wakaipush it high, nikaweza ku close juu kidogo na loss ya dola kama 100 hivi. Kama unaona hapa nili short at 15.21, nikaja ku cover at 15.34, like 110 loss. Kwa hiyo this was my first trade and I accepted the loss. It was like that. Umeona? The second trade was GWH. GWH today imenipa faida nzuri ambayo ili recover the loss na kuniachia faida kidogo. Umeona? Hii bwana, kama ambavyo unaona hizi wick, hizi long wick za hizi bullish, I mean bearish candles. Utaona hapa stock ilipanda juu kwa maana bei iliongezeka, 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 lakini after reaching this level ikaanza kuwa pushed down kama ambavyo unaona. Baada ya kuwa pushed down, the following of the bearish candle ambayo ni reddish kama ambavyo inaonekana. The second one the reddish, the third one the reddish, but also was inverted hammer. Nikasema okay, this is a very good sign ya reversal au that's we are going down. Na labda nikuelezee tena, ukiona kuna candlestick ya namna hii alafu juu kuna long wick, maana yake buyers wame lose control in a way, kwa sababu hii ni bullish candle. Kama hii ni bullish candle alafu buyers wame push price mpaka huku juu, wakashindwa kuhold kule juu, ikarudi chini almost close to where it opened, this means that buyers are losing control na sellers wanakuja kwenye control. Na hii candle iliyofuata ikawa imefanya confirmation ya kwanza kwamba sellers are in control, kwa hiyo ikawa ni bearish, the first one. The second one bearish, the third one ilitaka kuwa bullish, unfortunately ikafunga bearish. Now nikasema okay, this is a very good sign that we are going down. Kwa hiyo nikaingia share zangu 500 hapa around 5 point, let me check it. Oda yangu ya kwanza ilikuwa share 500, ilikuwa dola 5 na senti 90. Unaona, baada ya kuona kwamba okay, is very well confirmed, nikaingia share nyingine around dola 5 na senti 86, nikawa nimeongeza, nikawa na jumla ya share 1500 in a short side. Umeona? Nikaja kucover zote kwa ujumla kama ambavyo unaona hapa, nikaja kucover at 5.64 share 500 na nikawa filled hapo, nikawa nimechukua faida kama dola 300 na nadhani na 60 fulani hivi, ambapo ikawa imecover ile loss, nikawa nimebaki pia dola 200. Baada ya hapo nikawa nimeingia trade nyingine ya LBRT. LBRT also ilikuwa ni trade nzuri tu ya okay. LBRT ilikuwa ni trade nzuri, ikawa imenipa dola 100, handsome, very good. Umeona? Hii hapa ilikuwa inaenda juu by the way, nikawa nimenunua hapo around 13.92, dola 13 na senti 92, share 1000. Nikaja kutoka na dola 14 na senti 3. Kwa nikawa nimechukua kama dola 110 hivi. Kwa by the way, muda huu nilikuwa natoka kuelekea mahala, kwa hiyo ikabidi ni close mapema Kama unavyoona ilikuwa inaenda juu zaidi, lakini nikasema okay, let me just close it so that isije kaja kuturn into loss, nikajikuta nimepoteza, I mean, profit ambayo tayari nilikuwa nimeshaitengeneza. Kwa hiyo ikabidi tu nifunge ili niweze kwenda mahali ambako nilikuwa naelekea. So that's all for today, around 300 and something, which is a very nice way to end the week. The whole week kiujumla nime close green, na today is the smallest of the week and I'm good, I'm okay. Kwa hiyo tunasubiri kuona opportunities zingine next week, kama zitaweza kututengenezea pesa nyingi zaidi kuliko zilivyotengenezea wiki hii. Asanteni sana. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye hii video, usisahau kulike, lakini vile vile usisahau kushare kwa jamaa zako. Asante and goodbye. See you next week.